Yo, mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa Offworld Media Africa. Kwa mara nyingine tena tunakuletea kipindi chako cha Gurudumu. Ikiwa leo tumetembelewa na kijana fulani hapa amazing, naona nimpe nafasi moja kwa moja tuelezee vipi ndugu yangu.
Yeah.
Wanakuitaje huko mtaani huko kwanza?
Wananiita Tacata Classic bana.
Tacata Classic huwa kisha mtaa gani wewe?
Yeah. Roma City hapo.
Au sio? Sasa Tacata, wewe umekuja hapa kufanya nini wewe, labda ni nani na vipi umetuletea nini mazuri?
Yeah, mazuri yapo tena mengi tu. Lakini nimekuja tambulisha ngoma yangu amazing sana.
Aha.
Ngoma yangu mpya ambayo naitoa tarehe 20 hapo itadondoka hewani.
Au sio? Tarehe 20 mwezi huu, sio?
Yeah.
Sasa unasema inatoka tarehe 20, sijui pengine tupe kionjo basi hapo mara moja. Tusikie raha tukingoja ama.
Yeah. Yeah.
Aha.
Twasukuma gurudumu kwenye fani. Kwenye fani, raha yako lea yazidi kifani.
Kwenye fani.
Yazidi kifani, ni sherehe haitaki hasira. Ah, jimwage kati tujibambe, wasupare wamejaa kila kona. Ah, kidesign tuwateke, kokoriko, paka majogo. Goma litambe tujibambe, moto moto, mingi mitindo. Tikisa mrasi tutambe, tubague kiwanda tochanganya vileo. Kumbe steam zinafanana, tuwashona mitindo watuone waleo. Juu chini weka matia.
Au sio? Au sio? Shabiki, nafikiri ngoma ni kali sana hiyo. Umesema tarehe 20 mwezi huu sio inadondoka YouTube pale ama wapi na wapi?
Yeah, kitu kinadondoka hewani. YouTube, Instagram, Twitter, all social media.
Au sio? Mhm. Kwa hivyo katika watu ambao wanataka kutegea saizi na pengine wangependa kusikia hiyo ngoma ikitoka tu, wanapata YouTube pengine na wapi kwingine?
YouTube, all social media pale
Unajitaje pale YouTube pengine?
Tacata Classic.
Tacata Classic, au sio?
Yeah.
Ah, shabiki, habari ni kama hizo, unaweza enda pale ukamfuatilia pale. Sasa hiyo itakuwa nyimbo yako ya ngapi saizi Tacata?
Hiyo itakuwa ni nyimbo yangu ya tatu.
Nyimbo ya tatu. Nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Yeah.
Ya pili
Nyimbo ya kwanza ilikuwa inajulikana kama Sio Poa.
Sio Poa, au sio? Na nyingine ya pili
Nyingine inajulikana kama My Chocolate.
My Chocolate, zote zipo pale mjini YouTube,
Yeah, pale YouTube zote ziko pale.
au sio? Wacha tutazifuatilia hizo.
Utazipata tu burudani kwa tele pale. Yeah.
Sasa moja kwa moja ninaomba nikuulize mimi maswali. Wajua hiyo ndo kazi yangu kuuliza maswali hapa.
Yeah. Yeah.
Msanii gani ungependa kufanya naye collab hapa?
Msanii ningependa naye msanii kama Pozze, Pozze nakubali kazi yake na Pozze ni msanii ambaye anajiamini na Pozze ngoma zake kali.
Sana hapa Kenya, hapa Kenya sana sana sana.
So mimi yani ningependa sana, ningetamani nifanye collab na Pozze.
Au sio?
Pozze mahali ulipo bro, big up sana.
Nataka kuleta beef na Diamond wewe.
Ah, wapi?
Sasa
Pozze ni mkali bana yule.
au sio?
Yeah.
Sasa tukio gani pengine naomba nikuulize tena, tuendelee hapo kazi yangu hiyo. Tukio gani wewe kwenye huu muziki? Manake Pozze na tukio lake juzi pale, mimi nakumbuka watu hawezi sahau sasa hii Kenya nzima nasikia wale kidogo anamzungumzia pale ilipokuwa juzi katika show yake pale na kina Diamond na jamaa sawa safi.
Yeah.
Sasa wewe tukio gani pengine kwenye muziki huwezi sahau?
Matokeo yapo, matukio yapo tena mengi tu sana.
Tupe moja, tupe moja hapo.
Kwa mfano nilienda tu hapo studio fulani tu, nikakutana na producer fulani, akanigongea biti hapo, nikawa na rekodi ngoma hapo. Producer nafika hapo siku ya tatu hapo, nafika hapo amepotea na ngoma yangu. Naona kama kitu kama hiyo sasa ilinihapenia sasa.
Na ulikuwa umelipa
Nilikuwa nimemlipa producer, producer akapotea na ngoma yangu.
na hiyo ngoma hujaipata mpaka saa hizi.
Hata saa hii sijaipata na pesa nilishampa full.
Wacha tutaongea hiyo nyuma ya tent huko tujue ni producer nani huyo na tumtafute. Maanake hizo tabia ni tabia zingine mbovu sana hizo hatuzipendi.
Yeah, of course. Sana bana.
Sasa swali ya kizushi kidogo hapo naomba nikuulize Tacata Classic hapo.
Yeah.
Chakula gani wewe unapenda?
Mi napenda ugali na kapilipili kidogo hapo.
Pilipili sio?
Yeah, si unaelewa tena.
Pilipili ndio mboga ama ndio nini sasa?
Yeah, pilipili hiyo.
Sawa sawa. Ah, jamaa akija kwako huko msanii show ni wapi na wapi, hakikisha usikose pilipili. Alafu anasema sima sana sana hapo, sima kubwa kubwa sana hapo.
Yeah. Yeah, sio. Yeah.
Sasa na mwanamke aina gani upendi Tacata?
Mwanamke ambaye sipendi, mwanamke kama wa hips manene.
Aha.
Mwanamke kama yule mimi yani sijasema sipendi, lakini ni kama hatuendani yani.
Najua napenda, wajua watu kama sisi.
Sasa hamwendani wewe mwanamke kwanza mzuri kwako huo unaangalia nini? Kwa sababu sisi tunafikiri hiyo ndio kitu ya kwanza unaangalia. Mwanamke Mombasa tunasema huku utamwadera huo. Sasa wewe unaangalia nini ndio ujue mwanamke ni mzuri kama uangalie kitu kama hiyo?
Ah, pale kuna vitu kama mwanaume anafaa angalie pale kwa mwanamke.
Aha.
Mwanamke sio shepu tu tayari. Unaona kuna mambo mengi kama sisi wasanii ndio angalie kwa mwanamke.
Okay. Aha.
Unaona cha kwanza unaweza angalia tu mtu shape wa design yako, yani mtu aina yako.
Mhm.
Yani mtu ambaye mtaendana hata kwenye show, ah, vipi msanii, unaona kitu kama hiyo mnaendana fashion.
Sasa wenzenu wanaumizwa kule mpaka inabidi ma socialite wenzetu kule unasikia wengine wanaenda kufanya kutaki huko kuweka maplastiki huko surgery ili wawe na kubwa.
Ah, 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 ah,
Sasa ili wakishikana na wasanii ndio unaona msanii huyo ashafika kabisa Tacata Classic ameshika na chuma hicho.
ah, ah. Sio hivyo, sio hivyo. Fashion ndo yenyewe bana, fashion ya mtu eh.
Au sio? Sasa naomba tuendelee hapo, labda unasema neno moja pengine kwa mamako. Mamako yuko bado hai, sio?
Eh, mamangu bado yuko hai.
Mwambie neno moja naye akusikie hapo.
Mamangu nakupenda sana popote ulipo na usichoke kuniombea, zidi kuniombea.
Mhm. Aha.
Eh, chochote nitakachopata kama kawaida tunagawa sote.
Sawa sawa. Sasa tukimalizia na kabla neno lako la mwisho kwa mashabiki, ningependa utukumbushe, umesema upo pale kwa social media wanakufuatilia kama Tacata Classic, sio?
Yeah, yeah. Takata Classic, yeah.
Upo Facebook, TikTok na Instagram na YouTube pia umesema ni ile hiyo.
Yeah, Tacata Classic. Tacata Classic. Tacata Classic all social media.
Na ngoma unawakumbusha, umesema tarehe gani ngoma inadondoka?
Tarehe 20 mwezi huu, kitu kikali kinadondoka pale YouTube, kitu kikali bana.
Au sio? Washasikia hiyo akapela hiyo, lazima wameenjoy sana mashabiki.
Eh, yeah, wafuasi wangu msikose kunifuatilia.
Au sio? Sasa waambie neno lako la mwisho hapo mashabiki tukimalizia.
Mashabiki zangu nawapenda sana na msichoke kunifuatilia pindi ninapotoa burudani zaidi. Hapo 2025 nawatolea vitu moto moto, vitu hatari hatari. Yeah, 2025 hapo.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Basi sisi tunakushukuru sana kwa kuweza kutembelea kwenye gurudumu hili la Offworld Media Africa. Hata siku nyingine karibu sana. Ngoma hiyo mashabiki wamesikia, na sisi tuna mashabiki kama alivyosema, endelea kufuatilia pale, pia endelea kufuatilia kipindi. Subscribe pale kwa YouTube channel yetu Offworld Media Africa, subscribe pale kwa Tacata Classic, burudani lizidi kuendelea.
Yeah.
Asante sana.